Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amekashifu viongozi wa chama cha ANC na FORD Kenya wanaodai kuwa ODM ndiyo inafanikisha ugomvi na mapinduzi katika vyama vyao. Sifuna ameshikilia kuwa viongozi hao wanafaa kujilaumu kwa changamoto zinazowakumba. Haya yanawadia huku mbunge wa Lugari Ayub Savula akidai kuwa ni Sifuna mwenyewe alijaribu kumshawishi avuruge ANC. Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Kwa sababu tunawaheshimu na tunajua mna kazi nyingine.
ODM imejitokeza kupinga madai ya mbunge wa Lugari Ayub Savula kuwa ODM ndiyo inafanikisha ugomvi katika chama cha ANC na mapinduzi yaliyoigubika FORD Kenya.
Watu wabebe mizigo yao wenyewe, kwa sababu tunajua zile shida ambazo na upungufu ambao wako nayo kama viongozi ndio inapelekea mambo hayo kufanyika katika vyama vyao. Tunataka kumuuliza Mheshimiwa Savula aeleze taifa ni kiongozi yupi huyo wa ODM ambaye anadai alimpelekea njama hii ya kupindua Mheshimiwa Musalia Mudavadi kutoka chama chake.
Lakini Savula anashikilia kuwa Sifuna ndiye alijaribu kumtumia kuvuruga ANC.
I was approached by Sifuna himself 3 weeks ago in a meeting. And Sifuna told me, work with us. We are planning on how we can make sure that the Luhya community follows one course, then later we can change course towards the Luhya community. What does that mean? I undermine my party? No, I cannot.
Mbunge maalum wa ANC Godfrey Osotsi anadai kuwa Savula anatumiwa na watu fulani kumtenganisha kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa ODM Raila Odinga kwa lengo la kumuunganisha na naibu wa rais William Ruto.
No sane leader will engage Honorable Savula to be the party leader of ANC. And we know on Friday, on the eve of that burial, he met Oscar Sudi and a few other politicians aligned to Ruto in Eldoret Hotel.
I don't talk to Ruto. Even if he calls me, I will not pick that call. I'm not bothered about Tangatanga. I don't meet any Tangatanga MP.
Baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa Mudavadi wamejitokeza na kumkana Osotsi.
Nobody can claim anything. He must still be bitter that he was removed, but he's no longer part of ANC.
Even if you go to the political party's office, you will find that Osotsi has already been removed from the register. So he cannot masquerade as the Secretary General of the party.
Kwa sasa umoja unaopigiwa upatu katika jamii ya Waluhya na viongozi wa Magharibi unaendelea kusalia swala telezi lisiloshikika. Vincent Oduor, NTV.